Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Kuna tangazo la ajira kutoka TRC pamoja na NIT. Nafikiri TRC ni shirika la reli Tanzania, lakini NIT ni chuo cha usafirishaji. Sasa kuna ajira 231 kutoka katika hizi taasisi kuu mbili za serikali. Tukianza na upande wa Tanzania Railway Corporation, kwanza kuna wanahitajika signaling and telecommunication engineers level 2, ambapo ni posti ziko mbili hapa. Nafikiri nitaweka link ya hili tangazo ili uweze kujua duties pamoja na responsibility pamoja na qualification na experience. Lakini ukiachana na hiyo, pana plant operator 2 ambapo kuna posti 33, plant operator 2, lakini kuna artisan, tatizo ya maneno ni ya kitaalamu. Pana mtu panahitajika wao wanaitwa artisan 2 electrical, posti ziko sita, lakini panahitajika station masters level 2, wale wa kwa vituo vya reli ambapo posti ziko 30, lakini kuna yard master hapa na wenyewe ni 2, yani level 2 ambapo posti ziko sita, lakini panahitajika mechanical artisan 2 ambapo posti ziko tatu, lakini pana nafasi nyingine ya ajira ambapo ni artisans 2 upande wa signal and telecommunications posti ziko nane. Kama hilo neno alikosea kulitamka basi mtanirekebisha. Lakini kuna artisan 2 upande wa plumbing and drainage posti ziko tisa, lakini kuna ajira nyingine za hawa wanaitwa artisan 2 upande wa highway and bridges posti ziko 15, lakini pia kuna artisan 2 upande wa painting posti ziko tano, lakini kuna civil technician 2 posti ziko nne, na pia kuna technician 2 signal and telecommunication posti ziko 10, lakini pia kuna artisan 2 upande wa civil artisan posti ziko 68, na hii ni re-advertised, yani inatangazwa kwa mara ya pili, ishatolewa watu hawajapatikana, limerudiwa tena. Artisan 2 upande wa civil artisan. Lakini kuna civil artisan gangman ambapo panahitajika posti ziko 30 na yenyewe ni re-advertised. Sasa hizo ni kwa upande wa TRC, lakini tukija upande wa NIT sasa hapa panahitajika assistant lecturer in logistics and transport management, posti ni moja, utaona duties na responsibility. Lakini pia panahitajika assistant lecturer in mechanical engineering, posti iko moja, na of course ndo hizo. Kuna general conditions hapa ambazo watu wote lazima wazifuate, utaziona na utazisoma, ziko hapo. Lakini mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 5 Julai 2024, na maombi nafikiri yanafanyika kupitia Ajira Portal. Kwa hiyo nitaweka link ya hili tangazo kwenye description hapo, utasoma na kuona wewe una sifa zipi katika hizi ajira zilizotolewa 231 kama unaweza ukapata. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.